Changamoto ya Simba ndani ya miaka hii yote saba, sio saba, isa ni hii miaka 5, ni changamoto ya usajili. Kwanza hawana scout, na jambo la pili, mdogo wangu, nikwambia duniani timu zozote zinavyosajili kwa sasa wanaangalia current performance, uwezo wako wa sasa unachokiwasha. Ladack Chasambi Mtibwa alikuwa anacheza kiwango chake kimeonekana, si ndio? Leo Jobe mama mwamuona wapi? Bakari Sale mwamuona wapi? Chalamba kwa mtaka mwamuona wapi?
Babacar Sarr ulimuona kwenye mashindano ya Arab Cup wakati Monastir ikicheza na Al Nassr ya Cristiano Ronaldo.
Hiyo unasema wewe, na mashindano yafanyika mwaka jana, na hiyo kwa sababu mashindano kwa ni bonanza tu. Mashindano ya kweli Monastir anacheza ligi ya Tunisia. Hayupo Monastir, changamoto, wanamwacha mchezaji bora kweli. Kuna Monastir ya moto kama Monastir ya msimu uliopita mwaka jana. Monastir anamtoa bingwa mtetezi wa Berkane, anavuliwa ubingwa. Wamemsajili mchezaji yule Monastir, mchezaji wamemwacha, yani kwa hana thamani, watafuta mchezaji kubwa. Simba ambao anataka kwenda robo finali inatafuta mchezaji kwa Monastir. Ndio maana tukasema hapa changamoto ya Simba. Ndio maana nimewambia hivi, hakuna shabiki yoyote wa Simba katika nchi wala kiongozi wa Simba kuanza kujisifia kwa usajili wao ambao wamesajili msimu huu, wanaenda kutengeneza maumivu mapya katika mioyo ya mashabiki wa Simba, na huo ndio ukweli.
Lakini hapo Mwalimu Yanga wenyewe wanasema kwamba usajili wa Babacar Sarr ni ushauri kutoka kwa Sadio Mane ambao ulipitia kwa Pape Ousmane Sakho. Ni meneja wa habari na wasema Ahmed Ali alisema hivyo.
So meneja habari, sema meneja ambaye amefungiwa mpaka sasa, amefungiwa mdogo wangu kwa watu huko
Mwenyewe akijiita semaji la CAF.
Amefungiwa mpaka sasa hivi na Simba. Kitu kimoja mimi nilivyojua kama jamaa juu mpira, kitu kimoja tu mdogo wangu, na inahitaji uende shule tu. Ladack Chasambi akiwa Mtibwa anacheza namba ngapi?
Anatokea pembeni.
Kutokea pembeni so issue. Kuna shavu la kushoto na shavu la kulia.
Yeah.
Always anatokea namba 7. Akiwa under 20 amecheza mashindano ya vijana pale, anakuwa mchezaji bora miaka mara mbili mfululizo. Akiwa Mtibwa namba 7 anatokea. Si ndio?
Ndio.
Ni always anacheza namba 7. Kama Onana anacheza wapi? Si namba 7?
Ndio.
Utasema Onana namba 11. Hawezi kusema namba 11. Onana utasema ni namba 7. Ndio namba yake always ambayo anachezea. Kwa sababu na mguu wake wa kulia. Yeye anakuambia Ladack Chasambi. Ndio kwambia huyo hajui mpira. Anakuambia Ladack Chasambi ni mbadala wa Lucy Miquissone.
Ahmed Ally huyo.
Ndio azungumza, kwani mimi nisema? Anasema Miquissone baada ya miaka 2 anaondoka, mbadala wake Ladack Chasambi.
Labda anasema hivyo kwa sababu labda ni Veza Tepe anacheza ana rotate upande wote.
Sikia kwanza. Sikiliza. Wachezaji ambao wanacheza upande wote wanajulikana. Si ndio? Miquissone ni side number 10, winga ya kushoto. Ukisema mbadala wake wa Miquissone, useme Kabaraka, sio Kabaraka nani?
Karabaka.
Karabaka.
Are Karabaka, mwenyewe mtamarezi.
Kibaka, si ndio? Huyo huyo Kibaka ambaye ungesema kama mbadala wake kwa sababu atumia mguu wa kushoto na acheze hizo namba. Ukisema Ladack Chasambi sina jua mpira, sema huyo hujui. Unaelewa sijui? Na hii nimekuambia mdogo wangu, na hii ni factor kubwa. Simba anasajili wachezaji ambao wenye uwezo wake ni mdogo. Kama unabisha mdogo wangu, si AFCON inachezwa?
Yeah.
Simba atoa wachezaji wangapi?
Simba wana Henock Inonga Baka, wana Mzamiru Yassin, Watatu.
Taja wachezaji dadi.
Tunahesabu ili tujue kwa fact zaidi. Kwa hapa nihesabu hapo wachezaji kama watatu. Inonga, Mzamiru na Aishi Manula. Na Mohamed Hussein Tshabalala.
Aishi pamoja na Mzamiru Yassin.
Wapo wanne.
Si ndio?
Yeah.
Pamoja na Chama ambaye amesimamisha.
Chama yeye watano.
Yanga wako wangapi?
Takriban 7.
Ndio nakuuliza. Kama wachezaji bora, kama una timu bora, maana yake utatoa wachezaji Wengi zaidi.
wengi.
Kati ya Yanga na Simba, nani ametoa wachezaji bora katika mashindano ya AFCON?
Yanga watoa wachezaji wengi.
Ndio ubora. Sio wachezaji wengi tu. Kaka, Kennedy Musonda unamjua?
Kennedy Musonda ya.
Anatoka Daka.
Patson Daka.
Anaingia kaingia juzi. Chama moyo wa Simba aanzi Zambia. Hata benchi akai. Sio kuanza benchi akai. Djigui Diarra.
Skinny Protector.
Namba 1 wa Mali. Ayubu Morocco hapo.
Wapo.
13 17 anacheza nao. Hawapo. Mbona Ayubu yuko hapa?
Inategemea na performance.
Unaelewa? Tumesarifu katika mashindano tumeyaona. Mlandege ni timu dhaifu kuliko timu zote katika visiwa vya Zanzibar. Katika mechi 5 Mlandege hajashinda. Ndani ya dakika 90 hajashinda goli hata moja. Ndani ya dakika 90 Mlandege. Mechi 5.
Lakini hapo Mwalimu Yanga
Haujajibu swali. Sikiliza, mechi 5 Mlandege hajashinda ndani ya dakika 90.
ya hakika ndio
Kaja kumfunga Simba Sports Club ndani ya dakika 90 na Simba na mpira uishe. Kuna moja aibu kamwekea maji jamaa anataka kupasia tu chuma cha pili. Mashehe wale wimba kule. Sikiliza, hiyo nazungumza Ukwenda usemaje?
ubora.
Sisi tumekutana na Jamhuri. Unajua Jamhuri wewe? Ya Zanzibar. Kakutana under 20 ya Yanga.
Kala tano.
Soka ya tano tu, first half. Kapigwa chuma 5.
Lakini hapo mwalimu
Sikiliza, yani first half Jamhuri apigwa chuma tano. Simba dakika 90 anaomba mpira uishe kwa Jamhuri. Moja mwenyewe pa tu. Nitazungumza ubora kati ya Yanga na Simba. Sisi under 20 wanasumbua mashindano ya Mapinduzi. Wao full mkoko kwa nikuvae. Kombe la Mapinduzi wameshinda kuchukua. Ligi kuu wako nafasi ya tatu. Ndio maana tukasema walimfukuza Robertinho kwa makosa. Shida ya Simba sio kocha. Shida ya Simba wachezaji ni wazee, hawana wachezaji bora. Wakutana na Yanga alikuwaje?
walifungwa.
So walifungwa, walinyanyasika. Kuna kufungwa nyanyasika. Walinyanyasika, pigwa chuma tano. Leo anaangalia dakika 3 wachezaji hata kuanza mpira. Hiyo ndio Yanga Afrika, Umoja wa Mataifa, Pepe Kalle amekwambia.
Mwalimu Yanga, wenyewe mnasema kwamba Simba msimu huu hawapo vizuri hata usije final wachezaji wazee. Lakini wenyewe wanakijinasibu kwamba licha kutofanya vizuri ni wana finali wa kombe la Mapinduzi na pia ni mabingwa ngao ya jamii, mpaka sasa hivi wana kombe mkononi. Tofauti na nyinyi bado hamna kikombe chochote ambacho mmekikunja mkononi mpaka sasa hivi. Hii unaionaje?
Kwanza umezungumza kitu kizuri sana. Na mdogo wangu itakusaidia katika maisha yako. Simba ndani ya mwaka huu, sio ndani ya mwaka huu, ndani ya msimu huu hakuna timu iliyobebwa, sio Tanzania, duniani kama Simba Sports Club. Nakupa fakti.
Nipe.
Simba na Ngao ya Jamii, Simba na Singida. Singida anatia goli. Refari anaweka mfukoni, yule mwanadada anaweka mfukoni goli la Singida. Au kuona? Singida ndio kumfuata refari. Katika hiyo nakwambia nusu finali, mechi na Yanga pale Tanga. Refa kuonyesha. Simba tu chuma mbili, Morocco atia goli, Mzize atia goli. Refa anaweka mfukoni. Utasema ni bingwa huyo? Mapinduzi wasema mechi ya finali, mechi ya Singida. Watu wametia goli. Mpira hujatoka, Sadaka katoa mwenyewe, kapiga kona mwenyewe, refa anapa goli. Singida hajasusia mashindano. Ligi Kuu Tanzania Bara, marefari watatu wamefungiwa kwa ajili ya Simba. Mechi ya Singida, Singida atia goli, wao atia goli offside. Refa amefungiwa, mechi na Pisa hajafungiwa. Wao watasema wao ni bingwa. Bingwa hao wamepewa. Ubingwa onesha kwa uwezo unaonekana. Ndio maana mashabiki wa Simba wanalalamika timu yao mbovu, wao wanasema bora. Bora kwa kubebwa.
Kwa msemaji wao.
Sikiliza wewe, zungumza bora kwa kubebwa. Hakuna timu iliyobebwa ligi kuu, mashindano ya Mapinduzi Cup, Ngao ya Jamii kama Simba.
Hapo mwalimu, kama nyinyi mpo bora, kwa nini basi kwamba hamfiki finali au mkiwa mkutana na Simba mnashindwa?
Umeuliza swali zuri. Sisi tuko bora kwa tufiki finali. Nakuuliza mdogo wangu. Mashindano ya CAF msimu uliopita Yanga cha hatua gani? Finali ya CAF mdogo wangu.
Confederation.
Si, sikiliza, finali ya CAF Confederation, sio?
Yeah.
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Tunacheza finali. Simba amecheza finali ya Kombe la Mapinduzi. Yaani linganisha, yani sisi finali ya CAF alafu na finali ya Mapinduzi. Sisi tunaitwa Ikulu na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Mangungu mara ya kwanza ndo anakanyaga Ikulu kwa ajili ya Yanga. Ahmed Ally anakanyaga Ikulu na medali ya CAF amesha Bernard Morrison. Ikulu kwa ajili ya Yanga. Ndio nakuuliza wewe, finali ya CAF ya shirikisho barani Afrika na Mapinduzi, nani ipi bora?
Yeah, haihitaji hata akili.
Ah, wewe niambie, wewe umesema wewe Sikiza, sikiza.
Confederation Cup ni bora, Mapinduzi
Wewe umesema sasa finali, nimekuuliza. Yanga ambayo sio bora, unasema wewe imecheza finali, sasa finali imedhulumiwa Benchika. Suai imemvuka pale. Nilikuwepo. Nilikuwepo Algeria, Suai inamvuka. Kashato chuma moja. Wanatafuta chuma cha pili, wanapiga mabomu uwanja mzima mabomu. Algeria.
Uwanja tano.
Yaani, Mimi Salao TV niko live naangalia uwanjani. Kwa msaada wa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na dege lake. Naona uwanjani wanaosha mabomu uwanjani, si hadisiwi. Si hadisiwi, umeelewa?
Yeah.
Sasa tuambie nani bora?
Inacheza finali ya shirikisho.
Ndio nimekuuliza sasa, kwa akili za kawaida unakuwa mshindi wa pili wa kombe la Mapinduzi, unapiga Kigoma kuanzia Unguja mpaka bara, unashangilia medali ya Mapinduzi. Wewe una akili? Kwa akili una akili wewe? Yaani Mlandege amekuwa bingwa hajashangilia. Wewe unatoka Unguja na Kigoma chako mpaka Dar es Salaam unashangilia, unasema tumekuwa nafasi ya pili. Hiyo una akili?
Lakini mada yao ni kwamba
Hawajajibu swali, wana akili kwa kila kawaida tu, wahitaji waende shule.
Kama kwa wao ni mafanikio, unaweza tuseme hivyo kwa wao kufikia mama amesema kwamba yamewasaidia kuona wapi waboreshe, wapi wapunguze, kutokana na msemaji wa Ahmed Ally.
Kaka, msemaji alisema Mlandege hawezi kuchukua kombe, labda aweze kuchukua nini? Kombe la Mwanaharamu.
Yeah.
Na nakuuliza wewe, kati ya Simba na Mlandege ni nani anachukua kombe la Mwanaharamu? Kwa wewe sasa msemaji wao amesema Mlandege hawezi kuchukua kombe, labda achukua kombe la Mwanaharamu. Nakuuliza, kati ya Simba na Mlandege nani anachukua kombe la Mwanaharamu?
Simba.
Biashara ndio imeshia hapo.
Pia hapo tugusie kwamba miongoni mwa vitu ambavyo walifanikiwa Ahmed Ally msemaji wa Simba ni kupewa medali ya mhamasishaji bora wa Kombe la Mapinduzi akiwapiku Hussein Masanzo wa Singida, Ali Shaban Kamwe wa Young Africans pamoja na Zaka Zakazi na Ashi Muibu wa Azam. Hii unaonaje tuzo alipokea mbele ya Rais Dr. Hussein Mwinyi pale Zanzibar Unguja?
Bahati mbaya, bahati nzuri, mdogo wangu unafanya research. Ukisema uhamasishaji, hakuwa mhamasishaji kwa tafsiri yake, alikuwa ni mpiga porojo tu na mdananda kama dananda wengine. Nakupa kitu cha msingi. Kazi moja ya mhamasishaji maana kuhamasisha watu wapende mchezo na kuja uwanjani. Ndio tafsiri ya haraka haraka. Na kuuliza, anawaambia Wazanzibari na Watanzania hakuna mchezaji wa Kizanzibari anaweza kucheza Simba. Akuzungumza. Alisema wachezaji wa Kizanzibari hakuna yoyote ambaye atamzidi kiungo kuja kucheza Simba. Ni mechi ya pili, mechi ya kwanza tu alizungumza kabla usajili wa nani wa Kibaka hajasajiliwa. Kama hajasajiliwa. Anazungumza leo, kesho anasajiliwa. Huyo mtu anaweza kuwa mhamasishaji au kuwa gawa.
Lakini alisema kiungo Karabaka si winga.
Asikiza basi. Yeye alizungumza mchezaji yoyote hakuna mwenye uwezo wa kucheza Simba kutoka Zanzibar. Ilifika hatua akakufuru mpaka Mwenyezi Mungu ambaye ameumba dunia na ardhi na wewe pamoja wako. Akasema mla ndege na wao ni mbingu na ardhi. Mbingu na nini?
Na ardhi.
So mbingu hii ni mbingu ya saba.
Kwenye ardhi.
Wewe mbingu ya saba unajua? Wewe si Muislamu safi unajua?
Mimi sijui.
Ambao unaishi malaika peke yake, binadamu akaida ashindwa kuishi. Hiyo sio kufuru. Uweza kwa mhamasishaji anagawa watu wa dini. Ndugu wangu, hakuwa mhamasishaji. Kama ingekuwa mhamasishaji ndani ya miaka 4 au ndani ya miaka 2 uongozi wake, Simba ningekuwa naongoza mashabiki kuingia uwanjani. Ndani ya miaka 2 kwa mujibu wa N-Card, timu inaongoza mashabiki kuingia uwanjani ni Yanga Africa. Wadogo zangu mkafuata hizo data N-Card.
Lakini hapo mwalimu wangu akakuuliza kwamba Simba chini ya Ahmed Ally imefanikiwa kuwa mashabiki bora wa kombe la African Football League mbele ya mashabiki wa Al Ahly, Wydad, Mamelodi. Uone kwamba hii ni rekodi kubwa sana kwa upande wake.
Kwanza wewe unazungumza kwa kitu mdogo wangu. Unazungumza mashabiki bora. Sio kwa mashabiki bora, na hiyo sio kwa kazi yake.
Yeye ndo alimotivate kuja uwanjani.
Sikiliza brother, sikiliza. African Football League mashindano ambao kwa asilimia 89 mpaka 90 walikuwa simamia serikali. Waliandaa miundombinu, walikuwa wanafanya na tour media tour. Mwana FA kila chombo cha redio alikuwa anafanya media tour kuhamasisha watu. Wewe tuambie na TV yako. Tuonyeshe media yale imeenda redio gani kuhamasisha. Zaidi ya serikali kuhamasisha, kwa sababu serikali walikuwa wanajua hii ni njia mojawapo ya kufungua minyororo ya fedha na kiuchumi.
Nakumbuka alikuwa anabandika mpaka vibango kwenye magari.
Sikiliza, no. Kaka, unabandika bango hapo, nani anaona? Tukizungumza hapo katika Kubwa Kuliko, tuna cover eneo kubwa. Ukizungumza katika redio, tuna cover eneo kubwa. Watu wa vijijini, watu wa wapo wanasikia. Tukizungumza wakiandika kwenye vyombo vya habari kama magazeti, watu wengi wanakava sehemu kubwa. Stika unabandika hapa makumbusho, nani anaona zaidi ya makumbusho tu hapa moja? Ndio maana serikali iliweka fedha nyingi kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa, karibia bilioni 32 na ushee.
Lakini kama kumbukumbu yangu iko vizuri, alifanya kuhamasisha mashabiki, alienda mitaani na Kigoma akahamasisha mashabiki kuja uwanjani kwenye mechi ya African Football League ufunguzi.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza mdogo, ndio nikwambia waliofanya kubwa maana yake ni serikali ndio walikuwa wanafanya tour, media tour. Walikuwa wanatangaza kuna TV, kuna maredio kila sehemu. Umeelewa sio? Hiyo haionekani kama mhamasishaji bora. Sio timu yake cha ligi kuu. Nenda pale Chamazi wanaenda mashabiki watano. Shamba la bibi mashabiki hata 10 hawajai. Si mhamasishaji bora. Hiyo serikali ndio ilifichia, serikali ndio ilifanya kazi, sio yeye. Yeye amepewa timu yake hapa. Pale Chamazi watu kupigana marungu. Mashabiki wanaenda kugoma uwanjani. Wewe unataka uwanjani wewe? Mashabiki wa Simba wanapenda mpira.
Kutokana na matokeo ya walizishi.
Sio watikii mashabiki wa Simba hawapendi mpira. Mashabiki wa Simba wanapenda tu matokeo tu. Unajua kuna kupenda mpira matokeo. Umeelewa sio? Mpira maana yake utakubali matokeo yote. Kufungwa, kushinda, kutoa sare utakubali, sio? Wao wanapenda matokeo tu. Simba akishinda tu basi ndio unaona uwanjani. Sasa hao sio mashabiki. Hao sio?
Mashabiki.
Hao tunaita wafuata upepo.
Mwalimu wangu, tutoka hapo tugeukie kwenye timu yako sasa. Mpaka sasa mmefanya sajili mbili, Shehani Hamis pamoja na Augustine Okrah. Wengi wakisema kwamba Okrah alipotoka Simba kwa upande wao kwamba matatizo nje ya uwanja, wakisema kwamba ni Amada yamefanya mpaka ashindwe kudeliver kwenye kosi yao. Kwenye kosi yenu, unaona je akiendelea na tabia hizi atasaidia kwenye kosi yenu?
Kwanza jambo moja, nataka nikwambie kitu kimoja uweze kuelewa.
Yule sio Okrah. Maliza pale. Magician Okrah.
Augustine Okrah, Okrah Magic.
Chawi wa mbili. Mechi 15 goli 9 assist 2. Mechi 15 goli 9 assist
2.
Nitajie winga wako duniani na upa shilingi 10,000 hapa duniani. Mwenye goli 9, mwenye assist 2 mechi 15.
Mechi 15. Aishia kufanya hivyo Bukayo Saka.
Nazungumza kwa sasa current performance. Tumemsajili Okrah kwa current performance ya sasa. Hatujamsajili kwa ajili ya historia yake ya nyuma. Nimekuuliza wewe mdogo wangu, wewe ni mwandishi mkubwa, si ndio? Niambie, duniani umemuona winga gani ambaye mwenye namba za kutisha zaidi ya Okrah?
Hapa ndio utaja Wirtz wa Bayer Leverkusen.
Ana goli ngapi? Ana goli ngapi?
Ana goli 9.
Kaka, mechi ngapi? Ngoja kwanza hapo tusidanganane tu.
Mwangalie hapo.
Ukiniambia na goli 9 amecheza mechi ngapi? Mimi naweza kubali goli 9, amecheza mechi ngapi?
Takriban sasa hivi msimu wao kwa Bayer Leverkusen wa Ujerumani game kama sikosei kama sio 11 12.
11 12 hakuna winga kama hiyo. Ushakosea, hakuna winga kama huyo. Winga kwa sikia, hakuna mechi 11 mwenye magoli 9 winga. Hakuna.
Pia unategemea anacheza ligi gani?
Sikiliza. Tena Ujerumani pamoja na kufungana kwengi. Ujerumani ndio ligi ambayo inaongoza kwa timu kuhusu magoli mengi. Lakini hakuna winga kama huyo zaidi ya Okrah. Sasa
lakini wanasema kwamba anacheza ligi dhaifu, ligi ya Ghana, ligi ambayo sio ligi kubwa hapa barani Afrika.
Anacheza na ipi?
Ligi ya Ghana ambayo sio ligi kubwa hapa barani Afrika.
Umesikia mdogo wangu? Katika kiwanda cha mpira barani Afrika ziko vitatu. Tunazungumzia Ghana, tunazungumzia Ivory Coast, alafu tunazungumzia Senegal. Mali wameshuka kidogo. Hivyo ndio viwanda vya mpira. Yaani Ulaya inashibishwa na vijana kutoka Ghana, kutoka Ivory Coast pamoja na Senegal. Sisi tunazungumza talent. Unaelewa sijui? Wewe usimuone talent, atuambie. Simuone Pacome. Raia nchi gani?
Ivory Coast.
Ligi ya Ivory Coast ni bora, ni kubwa.
Lakini bila kubwa
No, umeshinda kunielewa.
Sio kubwa kivyo tunapofikiria.
Wewe umesema ligi. Kwa sababu amezungumza ligi, hajazungumza club.
Sio ligi, hapa vilabu vinaonyesha ushindani kwenye michuano wanaoshiriki.
Mimi nakuelewa. Wewe umesema ligi, hujasema club. Mimi nimekwambia sasa nimezungumza mchezaji mmoja Kwa sababu kuna watu na talent.
moja moja.
Okrah talent. Okrah amecheza Emeleki.
Nakubali.
Sio? Amekuja hapa amekuta Simba ya njaa. Anaondoka Simba na goli 5. Ana assist 2. Hawa ambao wamekuja replacement ya Okrah hajafika hizo namba 11. Anatoka hapa anaenda Ghana anapiga goli 9 na kwambia amechukua tuzo 3 mfululizo, mchezaji bora wa mwezi. Utadanganyana vipi sasa? Unaona sasa mchezaji ambaye hachezi. Yaani leo uende kumchagua nani ambaye amemsajili? Bakari Saka hachezi kweli? Tunadanganyana. Tunasajili mchezaji mwenye uwezo wa sasa. Okrah atakuja nyie kwa, yani nyie waandishi mtakuja kufungua mdomo hivi. Kwa sababu jenga picha, winga Max Nzengeli, winga Okrah, namba 9 Langa Chivaviro.
So wapi Konkoni?
Langa Chivaviro.
Konkoni akai hapo.
Sikiliza, anaitwa Langa Chivaviro namba 9. Alafu namba 10 tunamwibia tu. Aziz Ki namba 8 mweka Pacome. Mtu anapigwa 10 kwa 20 ni kawaida. Sawa? Wao wazungumza Hafizi. Hafizi ni mchezaji mkubwa.
Wanasema mmepigwa pale.
Sasa unaambia mimi Hafizi umepigwa? Hafizi mchezaji mkubwa.
Ana goli ngapi mpaka sasa?
Sikiliza basi. Sio goli ngapi amecheza mechi ngapi? Yaani umesikia?
Kwa nini acheze?
Sikiliza basi. Mchezaji yeyote unaangalia na namba zake alizocheza. Sio goli tu amecheza mechi ngapi na goli ngapi. Hafiz Konkoni. National team ya Ghana. Wachezaji 50 yumo, hakutajwa.
Alitajwa kile Alitajwa.
Haujajibu swali. Hakutajwa. Ghana ambayo ina wachezaji wasiopungua 30,000 mpaka 40 duniani. Ulaya Ghana wachezaji wasiopungua 3,000. Yaani Ghana wachezaji Ulaya wasiopungua 3,000. Katika wachezaji 50 Hafiz Konkoni yumo. Huyo mbaya. Mbaya. Torres anatoka Liverpool.
Anacheza.
Wa moto. Anaitwa Eninho. Anatoka hapo anaenda Chelsea. Torres alifunga magoli.
Alikuwa na msimu mbaya.
Ukisema Hafiz Konkoni kuna msimu mbaya ni dhambi. Na kuzungumza wachezaji wakubwa. Mateja Kežman unamkumbuka Chelsea? Au sio Chelsea? Anatoka huko na wika anaenda Chelsea anafanyaje?
Ibrahimovic anatoka Inter Milan, anawika, anaenda pale Barcelona, anaifanyaje?
Kocha akuenda falsafa ya kocha ndani nayo.
Ukisema kwa sababu kocha maana ndio mfumo umemkataa. Nimekutajia wachezaji wakubwa ambao, haya niambie ndugu yangu. Eden Hazard ni mchezaji mbaya?
Nzuri.
Anatoka Chelsea na Real Madrid, amefanya nini?
Majeraha.
Pamoja na majeraha kwa Chelsea alicheza uwezo wake, lakini kulingana na mazingira hajafanyaje? Hawezi kusema Fils Konko ni mbaya.
Wewe
Katika wachezaji 50 wa Ghana wameitwa katika AFCON, yeye yumo.
Kwa mfano tumpe muda.
Time will tell.
Tumpe muda. Leo chini ya afisa habari wenu asubuhi alisikika akisema kwamba mnatarajia kushusha chuma kingine muda wowote kuanzia sasa, kabla dirisha lijafungwa mtatambulisha chuma chini ya engineer wenu Elsaid ambaye yupo Ivory Coast. Yeye unaona anakuja namba 9 wa aina gani kwa jinsi squad yenu ilivyo?
Kwanza jicho la miraba minne, yaani kuanzia hapa juu mpaka hivi inatisha.
Kama Konkoni sasa huyo.
Mchezaji ambaye limefunga mashindano ya CAF inajulikana. Yeye nafasi tatu anatia goli 10. Yaani nafasi tatu anamtengenezea anatia goli 10. Tunaita ile striker.
Wengi wanasema kwamba ni Junior Ateba.
Wewe unasema, nakwambia hivi, tunaita striker limeshindikana duniani. Mashindano ya CAF, yaani ukienda pale katika CAF kigugo wafungaji wafunga magoli mengi unalikuta. Nafasi tatu goli 10.
Hata Konkoni kati anakuja alikuwa ameshindikana Ghana, lakini kaja hapa kafeli.
Kaka, hatua ligi ya Ghana. Tunatoa mchezaji katika ligi tano bora barani Afrika. Tafuta ligi tano bora barani Afrika, mchezaji tunaitoa huko.
Ligi tano bwana, Tanzania tupo, anaweza akatoka Dite Nchimbi.
Kaka, Tanzania tupo sisi.
Tupo kwenye ligi tano.
Sasa Nchimbi anacheza mpira sasa hivi. Nchimbi mkulima Songea kule.
Au tumchukue Jenerali Moses Phiri, maana imekuwa mkuhusishwa na kumsajili.
Mchezaji mdogo. Sisi hatuwezi kusajili mchezaji kutoka kwenye timu ndogo chipukizi kama Simba au Azam. Sisi ni timu kubwa barani Afrika. Nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika.
Takwimu zimetoka wapi?
Sikiliza brother. Nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Chini ya shirika la takwimu IHF wametoa takwimu kwa ubora wa Yanga nafasi ya tatu. Tunazungumza finalist wa CAF. Yaani tuna malengo ya kucheza finali ya kombe kubwa la CAF msimu huu. Tukachukua mchezaji ambaye maisha yake ndoto zake robo finali. Huyo sio size yetu. Mchezaji ambaye anashindwa namba na mfungaji wetu sisi. Na anaongoza kwa magoli ligi kuu Tanzania bara.
Aziz Ki.
Anayefuata ni nani?
Anakuja na magoli 8 ni kama Faisal Salum.
Max Nzengeli unamwacha wapi?
Anakuja naye Max pia.
Wanatoka wapi?
Hao wanatoka Yanga, Faisal Azam.
Wachezaji ambao wanaongoza wako juu wanatoka Yanga.
Na Baleke pia na
Sikiliza Baleke, msikia Baleke si yuko pale, wamegongana, wametaa, si ndio? Wako pale, si ndio? Kama Baleke Simba anambakisha ambao unamuona bora, si ndio? Yaani Fili ambaye Simba kwa nafasi haja kucheza Yanga. Yanga hii ambayo inataka kucheza fainali ya CAF.
Si Mkude amemchukua Mkude.
Sikiliza kwanza, sikiliza basi, sikiliza basi. Wanasema Mkude tumemchukua, Mkude hajatoka Simba, Mkude mkataba wake umeisha. Fili mkataba wake bado. Hatuwezi kumsajili mchezaji hatapata nafasi wapi? Kikosi kizima cha Simba kile hakuna mchezaji yoyote ambaye atapata nafasi kwa kwanza cha Yanga. Unaelewa siri? Yaani kikosi kizima cha Simba hakuna mchezaji yoyote katika ndani ya Yanga Afrika anapata nafasi yoyote. Djigui Diarra yuko AFCON. Ayubu yuko pale Manzese. Unaelewa sijui? Sio chukua wachezaji wakubwa ambao washa prove katika mashindano makubwa. Sisi ndoto yetu kuleta kombe kubwa la CAF msimu huu. Hatuwezi kuchukua wachezaji ambao maisha yao wameishia robo finali. Hao ni wachezaji wadogo kwetu sisi. Angalau wangefika nusu finali, tukasema hao washafa nusu finali CAF, wachezaji kidogo wakubwa. Yanga ile Pacome, yaani Fili amweke Pacome nje, yaani Fili amweke Max Nzengeli nje aanze.
Atakaa namba 9.
Yanga Tifavilo kae wapi? Wewe mwenda simu nini? Yanga wewe famasiala nini? Jitu militu minne nafasi tatu kwa goli 10 akae benchi. Kaka uheshimu. Na kitu kimoja ambacho Simba kinachowakosi maishani mwao ni kufanya kuonesha appreciation, kuonesha shukrani kwa Yanga, appreciation kwa Yanga. Ndio kosa kubwa ambao Simba wanalifanya. Katika mafanikio mtu akikuzidi mheshimu. Simba tumwache mbali. Simba timu ndogo mbele ya Yanga Afrika. Mdogo wangu Yanga
Gani uliomzidi Simba?
Mafanikio gani aliyomzidi Simba?
Mchukue hapa huyo. Namuuliza hapa mdogo wangu. Simba ngoja nimsaidie huyo hapa.
Mafanikio gani aliyomzidi Simba Yanga? Mafanikio gani? Wewe brother, niangalizie na muulize swala, tuangalizie.
Ngoja nimsaidie. Sikiza. Mchukue.
Mafanikio gani Yanga aliyomzidi Simba?
Atoke nje, atoke nje.
Mchukue. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Mafanikio gani?
Sikiliza kama masikia.
Mafanikio gani brother aliyomzidi Yanga Simba?
Asante sana. Ameuliza swali zuri sana.
Tupe mafanikio.
Namhadisia huyu hapa. 92 Simba anakuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Anachukua bingwa Zanzibar. Huyu mdogo ajui. 93.
Hapo tena dharau.
93 wanaenda Simba na Yanga. Kombe kutoka la CECAFA Afrika Mashariki na Kati afanyika Kampala. Unaelewa sijui? Simba na Buzamkia. Yanga anacheza nusu finali na Express ya Uganda. Chuma 2-1.
Jamila
Unaelewa? Hiyo 93 Lunyamila bwana mdogo. 93 sasa hiyo finali. Yanga anacheza Yanga Sports Villa goli 3. Lunyamila winga hiyo.
Anacheka sana.
Paulo Asile ndo kapteni wa Sports Villa. Umeelewa sijui? Anapiga chenga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba atia goli.
Muulize muda huo yeye anaona
Paulo Asile anavajua, anavua jezi. Ndio mchezaji wa kwanza kuvua jezi, anavua jezi na kabegani. Anaenda kumfuata kocha. Anamwambia kocha, mimi sio ndani ya mechi. Dakika 81 hiyo. Yanga Afrika hiyo. Ndio timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa CECAFA nje ya Afrika Mashariki na Kati. Tunachukua 93 na 98. Unaelewa? Tunakuwa sisi timu ya kwanza ya Afrika kucheza mashindano ya CAF mwaka 69 mwaka 70. Asante watuzulumu. Wasema Yanga Simba mafanikio gani? Timu ambayo tumefunga duniani mara nyingi ni Simba Sports Club. Timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani ni hawa madunduka. Unaelewa? Haya tunazungumza mafanikio.
brother.
Timu ambayo makombe mengi timu gani?
Brother, ninukuu na mimi nione
duniani Al Ahly.
Timu yenye sikia basi.
mafanikio ya Yanga. Mafanikio ya Yanga ni kumfunga Simba. Ndio mafanikio ya Yanga.
Rudia tena. Anazungumza si timu ya Yanga umesikia?
Mafanikio ya Yanga.
Timu ya Yanga kumfunga nani si? Sio kumfunga Simba, tunamfunga Simba na tuko na ubingwa.
Lakini hapo mwalimu Yanga point yako kwamba vipi?
Sikiliza basi, sikiliza.
Simba mafanikio yameonekana, Simba ndo mtu ambaye kwenye kuja kwenye renki za CAF na FIFA amescore pointi nyingi kushinda Yanga kwenye michuano ya kimataifa ambako nyinyi bado mnajitafuta. Wewe miaka 25 bado umeshindwa kufuzu Champions League makundi, Simba wamekuja wamefuzu.
Kwanza umezungumza kitu kizuri sana mdogo wangu. Na hii bahati mbaya mdogo wangu, bahati mbaya, si ndio? Huyu hapo umesikia? Mimi nataka mashabiki wa Simba. Huyu anasema Simba ya saba, si ndio? Ya ngapi ya sita? Ya si ngoja kwanza basi.
Wewe unasema Simba timu ndogo.
Huyu atuambie Simba ya saba pointi ngapi? Nampa shilingi 10,000.
Aseme?
Simba akisema ya saba ya tisa, anataja 2018 pointi ngapi, 19 pointi ngapi, 20 pointi ngapi? Achukua 10,000. Huyu si Simba, mimi Yanga.
Sema Simba timu ndogo.
Namba 10,000. Huyu hapa taje. Huyu hapa taje.
Ataje?
Ataje. Huyu hapa 10,000 nampa.
Unaniuliza mimi?
Si ndio umeshika une gari au?
Njoo tukujipembe na kulinganisha na wote na Messi juu.
Sikiliza hapa, sikiliza. Swali langu, umesikia? Swali langu jepesi, mbona usikimbie? Usikimbie mic. Si basi.
Messi kimbie mic.
Sikiliza, wewe umesema Simba, sikiliza, wewe sikiliza. Wewe umesema Simba timu kubwa kuliko Yanga. Huyu akasema Simba kuna nafasi ya saba kwa bora barani Afrika, sio? Mimi nampa ofa huyu. Pointi za CAF zipo na zimetajwa kila mwaka. Huyu atusaidie sisi watu wa mpira. Simba na pointi hizo nafasi ya saba tutajie ana pointi ngapi? Mwaka 2014 pointi ngapi? 16 pointi ngapi? 10,000 yake hii ya sadaka.
Mpaka sasa hivi Simba na pointi ngapi?
Unanielewa? Watu wa Simba hapa nisaidie.
Jamani, unajua
Hapo mashabiki wa Simba mzee.
Mshabiki hapo wa Simba.
wewe umetoka ndani kwa sababu
Huyu ametoka ndani, ametoka ndani kwa sababu umesikia, sikia basi. Huyu anasema ana saba ataja. 10,000.
Mimi nakataa kuniambia Simba timu ndogo.
Umesikia? Narudia tena. Anarudia tena. Sifa timu ndogo duniani.
Simba sio timu ndogo.
Sikia, sifa timu ndogo duniani hizi kwa hizi mdogo wangu. Nazungumza timu ndogo Simba mbele ya nani? Nazungumza na bingwa wa kihistoria. Bingwa wa kihistoria nasema Yanga Afrika. Mwenye makombe 87, Simba makombe 55.
Makombe 87.
Umeelewa? Tukisema timu ndogo, timu ndogo.
Makombe 87 ya hapo.
Hiyo makombe, timu ndogo cha pili tunaangalia jinsi walivyo. Umeona ule uwanja ule?
Mwane na Bunju.
Sio Arena Bunju Benjamin Mkapa, umeona?
Ah, ule.
Umeona shamba la bibi?
Umeona?
Wewe mdogo wangu ni mwandishi bora. Nakupa homework duniani. Timu ndogo yoyote yoyote duniani, ndio sifa timu ndogo yoyote duniani inakaa upande wa kushoto. Nenda Bernabeu, nenda Etihad, nenda kiwanja chochote, timu ndogo inakaa upande wa kushoto. Timu kubwa inakaa upande wa kulia. Nakuuliza wewe, unaenda Benjamin Mkapa, Yanga inakaa upande gani?
Kulia.
Simba kaa upande gani?
Kushoto.
Nenda shamba la bibi. Nenda shamba Sifa timu ndogo kukaa upande wa kushoto kokote.
La bibi.
Nenda uwanja wote. Hizo ndio sifa timu ndogo. Ukiambiwa Yanga timu kubwa kwa ajili ya makombe, Yanga kamfunga Simba mara nyingi, kamfunga magoli mengi, kachukua vikombe vingi, kamsaidia chochote.
Tunataka nje, sio ndani, nje.
Unaelewa? Nimekuambia timu ya kwanza katika ukanda huu wa CECAFA kuchukua kombe nje ya ardhi ya Tanzania ni Yanga mwaka 93. Simba salienda kaburi za mkia ya moto. Hiyo Simba ngombe ya moto unajua tena mwambia 93 ya kina George Masatu anajua wakina ndo wakina Dua Saidi ndo naanza.
Julio.
Wakina Isa Mkiti. Nakwambia Yanga moto, Steven MS goalkeeper. Namba 2 Asumani, namba 3 Kenneth Mkapa. Unaelewa? Yanga ya moto. Hapa Mwamba Kizota. Kuna Nyamila pembeni hapa, alafu ndo kidogo anaanza Hussein.
Alimayai yupo.
Alima yupo. Tuna mtu anaitwa James Tunga Laza Boy Zozo. Wewe unamjua mdogo wangu mdogo sana wewe. Unamjua Boy Zozo?
Namsikia wewe.
Unamsikia sasa? Ngoja kwa disia kwa sababu ile
Victor Costa alikuwepo hapo ba mwenye nyumba.
Victor Costa juzi hapa unazungumza yeye miaka 2000. Nazungumza 93. Hiyo 93 94 mdogo wangu. James Tunga Ndo anakuja hapa 94 sasa chambua mdogo wangu.
Kirojo chambua.
Alafu anakuja Ilfat Saidi ndo anakuja kutoka Zanzibar. Baadaye ndo 94 kina Mwamba Kizota wakina Ndio anaenda Simba hapo, kina Steven Mesa anaenda Simba.
Mwamba Kizota.
Lunyamila anaenda Malindi. Chini ya Tambolea. Huku Simba kuna Popati. Unaelewa sio? Na kuzungumza Simba hiyo sio hii takataka.
Simba kina Julio.
Hiyo Sasa si Julio juzi. Hiyo nazungumza Yanga kina Message Mogera, zamani Mogera katikati. Niko Mbamba ya mashine.
Edward Chumila.
Ndo anakuja saa 94 hiyo. Ah, mdogo wangu naona unafuatilia sana. Sasa basi Yanga hiyo Simba hiyo inakutana na Yanga tarehe 26 Februari pale shamba la bibi. Simba ndio umetadua Saidi, wamemeta Ntezi Jenilungu kutoka Mwanza. Yanga ya moto, Yanga kipindi cha ya Tambolea, wakilekele Mkapa wadogo wadogo kinachambua.
Wakina kompyuta wewe
Hayupo kipindi hiko. Ndio hapo wanakuja kuja hapa kina Zamani Mogera, Messi Mogera anakuja hapo juu hapo. Umeona sijui? Yanga hapa kutana hapa shamba la bibi hao. Tarehe 26 Februari na simu kubwa kasome. Yaani yule pale anaitwa James Tunga Waza katikati ya uwanja. Kipindi cha kwanza goli moja, cha pili. Tunga Waza katikati, anachukua kijiji. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. George Masatu chali. Mohamed pale kamba. Huku jukwano na limba. Boli Zozo wanakumbusha mwaka 93 Simba anapigwa na Abidjan. Boli Zozo mwamba mmoja kwa hivi juu. Kachukua kijiji kama kile. Ndio kama kile hapa juzi nini na tena akamwiko.
Nifunge. E bwana mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, hapa tulikuwa na mwalimu Yanga ambaye akugusia mambo ya Yanga na mtani wake Simba, na imani utakuwa umeenjoy kitu na kuna kitu umejifunza. Langu jina ni Bakari Kasim.